Moses aliulizwa hivi, wamefika Red Sea, Moses uko na nini kwa mkono? Akajibu nani? Akajibu aje? Fimbo. Alijibu niko na fimbo kwa Jaluo ni Lot. Wakenya wanaulizwa aje? Wako na nani? Wakenya, wewe ukifikiria uko na nani? Uko na Raila Amolo Odinga peke yake. Hakuna mtu mwingine uko nayo. Ni Raila. Fimbo ni Raila Amolo Odinga. Ile ndiye fimbo akipiga tu Red Sea pa, uchumi ya Kenya iko juu. Akipiga tu pa, kila mtu amepata kazi. Na si kwa ubaya. Masaa Raila alileta tu hapa ya ODM, si Azimio. ODM wangapi walikula? Wa vijana tulikula na tukupora mtu. Tulikula. Tulipata unga tukurudi naye kwa nyumba. Hiyo ni mkutano ya baba. Sasa baba akiingia. Baba akiingia. Baba akiingia. Kwa Raila Amolo Odinga chakula ziko mingi. Kwa government ya baba chakula ni mingi, kila matunda iko pale. Kila matunda ni kama mbinguni. Lakini wale watu wa kuvuna hizi vitu ndio hakuna. Wakenya tunaweza kaa hivi, unaona vile tunakaa hivi kidogo. Tunaweza kaa hivi hivi. Dena akiongea tunasema toke, na kuna mtu alipigia Ruto hapa nataki kuongea. Mbona kuja hapa naomba apology? Dennis anaongea hivyo na alipigia Simiyu. Na kitonusu yuko koti yake nusu hiyo. Sijakataa, yeye ndiye amechagua tu kwa demokrasi mpaka ya manguo. Mimi nimevaa short. Nikimaliza nasema hivi, mahali imefika, hata mimi nitakuwa kwa debe. Mimi nimequalify kukua kwa debe. Kwani nini? Si hata MCA. For you to be a president of Kenya lazima ukuwe 35 years and above. Nifike hapo itapata kama nimesha qualify. Niko na hakika wewe Mos nyamaza hao. Wewe nyamaza, Kiswahili yako ni kidogo. Tena nifike 27 itapata kama nimerudi shule, niende college. Mimi nitakuwa president. Na wewe bado unasema Ruto mara Ruto. Baba akinipea ticket mimi nitakaweka Kalonzo chini. Nataka kumwambia Wakamba hivi, bye. Wakamba watoke nje. Si ati tunaongea kwa ubaya. Si Mkamba mmoja akikuja hapa anasema bwana ongeni kama mwanaume bwana. Kalonzo ni mwanaume na amesoma vizuri. Lakini anaongea kwa debe. Yeye anaongea kwa duvet. Hadi anakuja anasema nani anajua hata chairman wa Wiper ni nani? Sasa hii Raila Amolo Odinga anatembea kila mahali. Ana hii ni kama friendly match. Na Kalonzo anaogopa hata friendly match. Watu wa Nyanza wanatamani kuona tu Kalonzo ako kwa duvet huko Ukambani. Analala. Alafu bado unakuja hapa tuseme tumpigie kura. Saa ngapi? Mimi nataka mtu active. Nikitoka kwa nyumba yangu niende nipigie kura, hata kama tutaibiwa, ninasema kweli nilipigia mwanaume. Ya mwisho ya mwisho kabisa. Namwambia Martha Koome. Bwana mimi hata one day one day nikuwe MP.
Wa wapi?
Omondi we unatoka sana natoka South Nyanza, we nyamaza. Nasema hivi.
Mbunge mbunge wako
Ya mwisho kusema tu kweli. Baba, kusema tu kweli. Kama huu Ruto aliiba kura. Aliiba kura na hakuwa na kitu. Na huyu jamaa sasa ako na hizi vitu zote. Na vile naona anatoa Martha Koome, anaweka Chebukati, utamanage. Nataka kumwambia Martha Koome hivi. Mimi naomba Baba wa mbinguni, Martha Koome shetani ingie tu ndani yake, apee Chebukati sumu. Chebukati akule sumu kabla aingie pale.